Nishalia, nisha nini, sio mara moja. Mimi sijawahi kutoka na mtu mmoja, nimetoka na baadhi ya watu kwa kawaida tu, hata nikilia sijaingia kwenye ndoa na wala sitarajii kuingia kwenye ndoa.
Kwani utarajii?
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, na hii ni exclusive interview. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, niko na mrembo kabisa ambaye anafanya vizuri kinoma na kwenye muziki, lakini pia kwenye tamthilia za Bongo. Atajitambulisha mwenyewe jina lake anaitwa nani?
Hey, mambo vipi? Naitwa ZEE Cute. Yeah.
Unyama sana. Kwanza twende kwenye muziki hapa. Magoma yanafanya vizuri. Goma lako lipi ambalo linatamba kwa sasa linakutambulisha vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Flava?
Kwa sasa nimetoa nyimbo ambayo bado haijafanya vizuri kwa sasa hivi. Lakini za zamani zipo. Kwa hiyo ukiniuliza kwa sasa inayofanya vizuri bado. Nisiwe muongo, nisije nikasema nyimbo za watu.
Kwani useme nyimbo za watu na useme za kwako?
Ya, zipo ambazo za zamani, sio zamani sana, miezi 7, miezi 6 zipo ambazo zinafanya vizuri. Kuna mapiano inaitwa Nataka, kuna moja inaitwa I'm in Love, ya sasa hivi inaitwa You, ina almost 2 weeks.
Wewe ni mwanamke wa namna gani?
Mstaarabu, mpole.
Umeingia kwenye ndoa au unatarajia?
Sijaingia kwenye ndoa na wala sitarajii kuingia kwenye ndoa.
Kwani utarajii kuingia kwenye ndoa wakati wewe ni mwanamke?
Yes, ni mwanamke lakini ni mwanamke ambaye napenda kuwa free na maisha yangu.
Utakuwa na mwenzio
Hapana, inatosha. Inatosha tu hivi, nitazaa, nita nini. Naweza nikasema sihitaji, lakini kama mtu akitokea wa kuforce, mimi ni nani nikatae wa kuniforce kunioa?
mpaka ufosiwe
Mpaka nifosiwe, yes.
na waje wanaofosi.
Wapo wanaojaribu lakini bado hawajafikia point ya kusema mimi nikubaliane nao.
Kwa hiyo unamhitaji mwanaume wa namna gani?
Yaani bado tu kutokana na maisha ambayo nipo mziki, nikiingia na ndoa bado sijaweza kumanage hivyo vitu.
Muziki unakulipa kwa kiasi gani? Ni kwa jinsi ambavyo unaona wewe.
Kawaida tu. Yaani sio kusema napata hela nyingi au napata kidogo, ni kawaida. Kuna muda unapata ambazo hutegemei na kuna muda hupati, yaani unapata ambayo pia hutegemei kwamba hii leo, kwa hiyo ni kawaida. Kwa sababu sipati kila siku, kwa hiyo kuna siku ambazo napata vizuri na siku zingine ya kawaida, kwa hiyo half half.
Upo kwenye management,
Yes, nipo.
inakusaidia kwa kiasi gani kufanya muziki wako kuendelea kuwa mkubwa?
Kwa kweli ndo kwanza hata mwezi haujaisha nimeingia kwenye management mpya, kwa hiyo ufanyaji kazi wao ni mzuri, tumeanza vizuri. Kwa hiyo nategemea siku zinavyozidi kwenda nitazidi kuona baadhi ya vitu ambavyo either sikuwahi kufanyiwa au kuvifanya mwenyewe. Kwa hiyo nategemea tutaenda sawa kabisa.
Uko kwenye tamthilia ya Dosari ambayo inaruka DSTV. Kuingia kwako kwenye Dosari ilikuwaje? Dili ilikujaje?
Kuingia kwenye Dosari, mimi ni mtoto wa hiyo familia ya Kwetu Studio. Kwa hiyo nina baba pale mlezi, nina wajomba, nina ndugu, yani familia ile kampuni inaitwa Kwetu Studio ni nyumbani kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi na nilikuwa msumbufu kwa hiyo familia, yani wananijua kabisa nikianza kuomba jambo ni watachoka wao. Kwa hiyo nilikuwa nawasumbua, namsumbua baba, namsumbua anko, jamani niwekeni kwenye movie tokea mwaka gani? 2019 nilikuwa nalilia niingie. Kwa hiyo nikaja kuingia 2020 I guess nilifanya movie ya kwanza. 2021 nilifanya movie ya kwanza. Yeah, kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa pale, nilisainiwa pale Kwetu Studio na bado kuna baadhi ya vitu bado nafanya pale pale Kwetu Studio kama hivyo movies, nikihitaji baadhi ya vitu, shauri na kila kitu bado nitarudi ni nyumbani.
Unaionaje character ambayo unacheza kwenye Dosari? Umefit au hujafit? Na kama bado au kama tayari, tuambie kile unachokifurahia ndani ya Dosari.
Kwa kweli Dosari ni tamthilia nzuri sana na ambapo wameniweka imefit vizuri sana. Naigiza kama mtoto wa familia ya kitajiri ya Mzee Amari pamoja na mama yangu Queen. Kwa hiyo ni wameniweka sehemu ambayo ni nzuri na slay, unajua
Mambo yako.
sehemu ya kitajiri nini, hata tunavyoshoot una relax, nyumba nzuri, yani sio yale mambo ya yani ni nini ya kijijini kijijini no.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unyama ndio unaupenda.
napenda of course vyote nafanya. Ya kwanza kabisa tuliigiza ya Morogoro huko Ifakara. Kwa hii sasa hivi tuko town hapa hapa na vyote naweza kufanya, iwe ya kijijini iwe ya wapi, ila tu sasa hivi na enjoy kwa sababu umeniuliza kuhusu Dosari. Kwa hiyo yes, ni tamthilia ambayo imeniweka sehemu nzuri na wananilipa vizuri pia.
Unawazungumziaje wasanii ambao wanacheza kwenye Dosari? Watano ambao unawapenda wewe.
Kuna Dude yuko vizuri sana na namkubali. Kuna Mary namkubali. Kuna Hakim amepita hapa saizi, namjua kwa jina hilo la Hakim, namkubali. Kuna mzee Wasiwasi mule, na watano kuna Mainda Maidota. Wapo wengi lakini umeniambia watano hao watano.
Mainda ni msanii mkongwe, Dude ni msanii mkongwe. Unajifunza nini kutoka kwao?
Kwa kweli katika watu ambao wananielekeza vitu, na mimi confidence yangu ya kwanza, yani movie yangu ya kwanza kupitia Kwetu Studio niliigiza na yeye Dude, ambaye alikuwa kama fataki fulani hivi na mimi nilikuwa mwanafunzi. Kwa hiyo alikuwa ananielekeza vitu ambavyo, na nikikaa naye hatuna stories nyingine zaidi, yani tu namwambia mimi natamani kufanya hichi na hichi na hichi, natamani kufanya hichi na hichi na hichi, natamani, na ananielekeza na ananiambia na fit. Kwa hiyo nikikaa naye hamna stories zingine zaidi ya kitu ambacho natamani. Kwa ananielekeza na ananiambia kabisa unaweza. Kwa hiyo yeye ndio sana na tunaongeaga sana hivyo vitu.
Tunatoka kwenye movie na mziki. Ni magumu gani ushawahi kuyapitia kwenye maisha yako?
Magumu ni kukosa hela tu. Maana vifo vipo, una ndugu anaondoka nini, mahusiano kawaida, umaskini tu.
Sikia ushawahi kuachwa na boyfriend wako, kilio kikubwa,
Sio mara moja, yani nishaachwa, nishalia, nisha nini, sio mara moja. Mimi sijawahi kutoka na mtu mmoja, nimetoka na baadhi ya watu kwa kawaida tu, hata nikilia kesho nitasahau na nitaendelea kuishi maisha yangu.
na huwa unabadilisha mahusiano baada ya kutoka kwenye mahusiano mengine kwa muda gani?
Nachelewa chelewa kidogo kwa kweli, nisiwe muongo. Mimi sio mtu wa mapenzi mapenzi, yani nikurupuke, niachane na huyu leo kesho na mwingine, sio nisiwezi, yani unaga uvivu kwanza. Kwanza kumpenda mtu mwingine naona uvivu, yani naona da kweli saizi nipoteze muda wangu tena, tuanze kama watoto tena hivi, mchekeni chekeni, mleteni vimaua maua, nachoka mimi. Yani naonaga uvivu, sipendi hekaheka za mahusiano.
Neno lako la mwisho kabisa.
Neno langu la mwisho ni kwamba napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kama ZEE Cute. Wa subscribe YouTube channel yangu na kazi nyingi zinakuja kwa sasa hivi, wanisupport kwenye kazi yangu inayoitwa You, ipo YouTube pale, na nyingine nyingi zitafuata. Asanteni.
Bana, amezungumza mengi dada yetu mrembo kabisa, Mbongo Flava, lakini pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia ni msanii wa movie za Tanzania, ZEE Cute. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Bizo Star.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.